Kweli katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Godfrey Chongolo atafanya ziara mkoani kwetu Kigoma siku ya Jumatano tarehe 26.
Ndio.
Wananchi kwa ujumla tunataka waje.
Yes.
Ingawaje kweli ni mkutano unaohutubiwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sababu suala hili lina maslahi ya wananchi wote, kwa hiyo tunawaalika wananchi wote wahudhurie.
Ndio. Na labda ziara hii ya katibu mkuu anategemewa hasa kuambatana na viongozi gani?
Katika ziara hii ya katibu mkuu, kwanza tunatarajia ataambatana na viongozi wafuatao. Moja, waziri wa uwekezaji Dr.
Ndio.
Mkumbo atakuwepo, lakini pia tuna waziri wa mpango na uwekezaji Dr.
Ndio.
Mkumbo atakuwepo, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa Mzee Steven Wasira atakuwepo, naibu waziri wa ujenzi Mheshimiwa Kibete atakuwepo, na mwenyekiti wa kudumu wa kamati ya bunge inahusiana na masuala ya uwekezaji Mheshimiwa Jerry Silaa pia atakuwepo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tutakuwa na makamisa wetu wa mkoa kwa maana ya mkuu wa mkoa wa Kigoma, mkuu wa mkoa wa Katavi na baadhi ya viongozi wa bunge, madiwani na kadhalika na kadhalika. Lakini wasemaji wakubwa ndio hao viongozi niliowataja awali.
Na mkutano ambao ataufanya unatarajiwa kufanyika katika eneo gani hapa Kigoma?
Mkutano tunatarajia ufanyike katika uwanja wa Community Center. Yeah.
Muda
Kuanzia majira ya tunaalika wananchi waanze kufika kwenye viwanja hivi kuanzia saa 2.
Ndio.
Na naamini hawatachoka kwa sababu pia kutakuwa na burudani mbalimbali. Tutakuwa na wasanii wa ndani ya mkoa wa Kigoma, lakini wengine tumewatoa Dar es Salaam, kwa mfano Linux atakuwepo na Chege atakuwepo.
Ndio. Na labda kwa uchache tu kwamba kumekuwa na hizi dhana ambazo kama ulivyozitaja kwamba nchi inauzwa, bandari zinauzwa, usalama wa nchi utakuwa kwenye mashaka. Kwa uchache tu, ukweli ni upi?
Ukweli ni kwamba nchi haijauzwa, bali tunachokifanya baada ya serikali kuona umuhimu wa kufungua lango la kibiashara hasa katika sekta ya bandari, tunazungukwa na nchi kwa mfano nchi zinazotuzunguka wanahitaji sana kutumia bandari yetu.
Ndio. Ndio.
Malawi, Zambia, Congo DRC, Burundi, Rwanda na kadhalika.
Ndio.
Sasa kwetu kwenye bandari yetu kumekuwa na ufanisi na of course wengi wanaona bandari ya Dar es Salaam kwa nchi hizo nilizozitaja kwamba ni eneo rafiki sana la kibiashara ambayo tunaweza tukafanya, na ukizingatia pia tuna SGR ambayo sasa hivi tunajenga.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake mizigo itakuwa ni mikubwa itakayokuwa inapita kwenye reli zetu hizi ambazo serikali inazijenga.
Ndio.
Lakini wakati huo bandari imekuwa na ufanisi mdogo. Kwa hiyo ikatangazwa tenda ya kutafuta mwekezaji, yani tunaingia ubia.
Ndio. Ndio.
Na serikali inachokifanya ni kwamba tunaingia yani kwa kifupi niweze kusema kwamba tunamtafuta huyo mtu ambaye anakuja, yeye anadhana, ana vitendea kazi ambavyo vitakuwa vinashusha makontena kwa wakati, kwa muda wa siku moja, zidi sana siku mbili.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya, yeye atapata asilimia fulani ya mapato kwa sababu atakuwa amewekeza pale, lakini asilimia kubwa pia ya mapato ambayo itakuwa ni kodi, fedha ambayo itakuwa inakusanywa kutoka bandarini itakuwa ya Watanzania wenyewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunachoingia naye pale ni ubia, sio kumuuzia bandari.
Ngobia. Ndio.
Lakini wakati huo TRA watakuwepo, vyombo vya ulinzi na usalama vitakuwepo, kwa sababu ni swala, ni lango kubwa ambalo linaingia watu wa ukaguzi wa stamp duty na vitu kama hivyo, wote watakuwepo pale bandarini.
Ndio.
Yaani hakuna taasisi yoyote ya nchi ambayo itajiondoa kwenye kuangalia hiyo bandari.